Next time pia mtaona vitu tofauti na vitu mmeona leo.
Na mtasalia katika kombe hilo la FKF Cup ambapo AFC Leopards walishindwa kula mkate. Mchuano huo muda wa kawaida ulitamatika mabao 2-2, ukaamuliwa katika matuta ya penalti, huku BB Bread wakitoa ushindi mabao 4-3 dhidi ya AFC Leopards kupitia matuta ya penalti.
Plan yetu ilikuwa tu hivyo, tulijua watakuja second half hivyo, so ilikuwa sisi tungoje the right moment ya kupiga counter attack. Zilikuja kadhaa but hatukuweza kuzitumia, so kuzuia kwetu ilikuwa nzuri. Ndio pia bao wamefunga. Sipendi kuongea sana kuhusu officiating but naweza taka nione baadaye ndo niweze kuiongelelea, but imekuwa mechi nzuri, tunashukuru sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji wangu wamejituma sana, pamoja na technical bench, kazi wamefanya the whole week, imekuwa kazi inaonekana. Yeah.
So kimbinu mnasema mmewazidi.
Kimbinu ya leo tumewazidi, hiyo naweza kubali, tumewazidi kidogo, tumewazidi. Maybe ilikuwa hata hizo bao mbili ndo wapate, ukiangalia level maybe ni mchezaji hajai kuwa hapo, so ni naweza sema ni mistake. Tulikuwa tunaitarajia kwa hii game tungepata kama tatu.
What next, coach?
Focus tukingoja opponent anakuja next, tujipange naye.
FC Leopard is a big team, ni timu kubwa na tulikuja na heshima kubwa, tuliwa respect. Ni kama venye walianza game pia wao kidogo waliona tunacheza daraja ya chini sana, sasa hawakuwa na ile motisha ya kusukuma game vizuri, na sisi tukatumia nafasi zetu tukawawahi mapema, na ndio hivyo game ikakuwa hivyo. Nimekuwa juu nikarudi chini, naweza sema huku chini kuna talanta sana, ni venye watu wapati tu nafasi, lakini huku chini talanta ni mingi sana. So ningeomba macoaches pia kwa hizi timu kubwa waweze kutembea huku chini wakuze talanta pia, juu talanta iko. Na naweza sema tofauti ni kuwa huku juu at least mtu anakupatia hiyo time na space ya kucheza, lakini huku chini mzee ni mvurugano mwanzo hadi mwisho. Nang'ang'ana na vijana wanakimbia, wana nguvu jue, wanakimbia vizuri sana. So mimi naweza sema ushindi ya leo imetutia motisha. Tukirudi kule kwa mazoezi tutarekebisha yale makosa tumefanya na tuone itakuwaje hapo mbele.
Ingwe. Naam, tuendelee mbele.